نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد كله، لك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. أهل أنت أن تحمد، أهل أنت أن تعبد، لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ula.
Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ama موضوع خطبتنا اليوم سنعيش بإذن المولى جل في علاه مع الأشهر الحرم الأربعة. Ama khutba yetu ya leo itakuwa haitofautiani kabisa na ile khutba ya Ijumaa iliyopita. Na kwa kuwa khutba ya Ijumaa iliyopita Allah hakujalia na hakuwezesha kudhibitiwa katika vyombo maalumu, ili huenda wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakapata faida fulani katika khutba hiyo. Anwani inasema ijue miezi minne mitukufu. Na miezi minne mitukufu Allah ameizungumzia na kuitaja katika sura ya 9 At-Tauba, ni aya nambari 36, aya iliyo maarufu na mara nyingi ikisikika kupitia katika vinywa vya makhatibu na wahadhiri mbalimbali wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Ni sura ya 9 aya nambari 36. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi ili kukamilisha mwaka mbele ya Allah ni miezi 12. Fi kitabillahi, hayo yapo katika maandishi ya Allah, katika kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, ni tokea siku ya kwanza kabisa ya kuumba mbingu na ardhi. Tokea mbingu na ardhi zinaumbwa tayari Allah ameshapangilia na kujalia ya kuwa Mwaka uwe na miezi 12. Kisha katika miezi 12 akatuweka wazi na kutusaidia zaidi ya kuwa minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 hizi kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawasawa, iliyonyooka, isiyokuwa na mapungufu, dini isiyokuwa ya kona kona, dini isiyokuwa ya kisanii, dini isiyokaliwa na wanadamu, bali mipango yote haya yametoka mbingu ya saba tokea awali, tokea mbingu saba na ardhi saba zilipoumbwa. Kisha Allah akatoa wito kwetu sisi wapenzi wa Qur'ani na wafuasi wa Qur'ani, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msithubutu kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hizi minne. Miezi minne mitukufu, mazuri hulipwa maradufu, na vile vile maovu na mabaya hulipwa maradufu. Basi chungeni kumcha Allah katika saa na siku na miezi yote, lakini katika miezi hizi minne mitukufu kuweni makini, msije mkadhulumu nafsi zenu katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema ya kwamba Qur'ani bila ya mfasiri wa Qur'ani ambaye ni profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Bila ya Mtume Muhammad, Qur'ani kama Qur'ani umma hatuwezi kuielewa. Na ndiyo maana Mtume katika hadithi iliyo sahihi anasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a, jamani, mimi nimeletewa Qur'ani, na si Qur'ani tu, na nimeletewa sunna ambayo inafanana na Qur'ani. Kwa hivyo sunna za Mtume, hadithi za Mtume ni tafsiri sahihi ya Qur'ani. Katika Suratu Nahli Allah anamwambia Mtume Muhammad, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwafafanulia watu kile kilichoteremshwa juu yao. Ndani ya Qur'ani juzu 30 sura 114 huwezi kukuta majina miezi hizi 12. Utakuta miezi michache na pengine ni mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Wazi wazi kabisa, shahru Ramadhana. Sasa ukikataa sunna za Mtume ukasema Qur'ani inatutosha, hakika wewe ni muongo, hakika wewe ni tapeli, hakika wewe unakufuru kumkataa Mtume na mafundisho ya Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wasallam. Na katika sekta mbalimbali utakwama. Mojawapo, Allah anasema idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Sasa miezi 12 kwa majina tunataka kuzipata kwa mujibu wa Qur'ani, zote 12. Utachemka na utachemsha. Na vile vile Allah akasema ndani ya miezi 12 hizi kuna miezi minne mitukufu. Wapi, sura gani na aya gani Allah ameweka wazi miezi minne mitukufu ni ipi na ipi? Lazima urudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika hija yake ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho, ndani ya viwanja vya Arafa. Ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, pale aliposema ala inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda. Kisha kasema وأن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم 3 متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. Lazima urudi kwa Mtume Muhammad. Anasema zama zinaendelea kuzunguka kama vile Allah alivyojalia maumbile ya zama kuwa ni zenye kuenda tokea Allah anaumba mbingu na ardhi. Kisha akasema hakika ya miezi mbele ya Allah, idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12. Miongoni mwa miezi hizo ni kuna miezi minne mitukufu. Akaziweka wazi, akasema miezi mitatu zimefuatana. Akataja wa kwanza ni Dhulqa'da, na wa pili ni Dhulhijja, na wa tatu ni Al-Muharram. Dhulqa'da, ili upate kunielewa vizuri, kwa upande wa miezi ya kushoto tunaita Dhulqa'da ni sawa na Novemba, na Dhulhijja ni sawa na Disemba, mwisho wa mwaka, na Muharram ndio mwezi wa kwanza sawa na Januari au kile kinachoitwa Januari. Miezi mitatu zimefuatana na mwezi mmoja upo kati ya Jumada na Shaaban, ni mwezi wa Rajab. Huyo ni nani? Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuzijua miezi minne mitukufu, kuna suali ambalo huenda ikajijenga katika kichwa cha Muislamu. Kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani haukuwekwa ndani ya miezi minne mitukufu? Tukasema kwa kunukuu maneno ya wana wa chuoni ya kuwa utukufu wa Ramadhani haujajificha, ni mwezi ambao ni mtukufu kuliko miezi yote. Yatosha Qur'ani kuteremshwa ndani yake, yatosha ndani yake kuwepo usiku mmoja ambao unaitwa Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajri. Ni usiku mmoja ulio bora mbele ya Allah kuliko miezi 1000. Na kwa Mtume imethibiti atakayewafikishwa usiku wa Lailatul Qadri akapata kushiriki kumwabudu Allah ndani ya siku hiyo, usiku huo wa Lailatul Qadri, basi ni sawa na mtu aliyefanya ibada zaidi ya miaka 80 au 83.
Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Dhulqaada, kwa nini umeitwa Dhulqaada? Wakasema wanawachuoni, liquudihim fihi anil qitali, Waarabu walikuwa wakiuheshimu mwezi huu mpaka walikuwa wakichukua ofa, wakikaa majumbani, hawaendi kupigana vitani. Ukaitwa Dhulqaada. Min qaada yaqudu, uqud qu'udan. Na Dhulhijja umeitwa Dhulhijja kwa sababu liiqamatihim alhajj, kwa sababu ya kusimamisha ibada ya hija ndani yake, ndio maana ukaitwa Dhulhijja. Amma Muharram umeitwa Muharram likaunihi shahran muharrama, kwa sababu ya kuwa ni mwezi mtukufu. Na zimekuja hadithi zinaonyesha katika miezi ambayo Allah anapenda au inapendeza funga baada ya Ramadhani ni mwezi wa Muharram. Na hata katika vitabu utakuta ikiitwa Shahrullahil Muharram, mwezi wa Allah wa Muharram, kwa sababu ya kuutukuza sana, kuutukuza kwao kwa sana kabisa ukaitwa Al-Muharram. Amma Rajab min at-tarjibi wa huwa at-ta'dhimu. Rajab, zama za ujahilia waliutukuza mwezi huu na hata kusimamisha kila kitu. At-tarjib, at-ta'dhim ni utukufu na uzito ulioje waliokuwa wakiupa mwezi wa Rajab. Lakini la yahummuna hadha, sisi tusijali sana haya maneno na tafsiri ya miezi hizi, bali sisi tuangalie madha jaa min tawjihati rasuli fi hadhihi al-ashhur al-hurumi, maelekezo gani yaliyokuja kutoka kwa mtume katika miezi minne hizi. Mtume tunamshukuru ametusaidia kufafanulia tukajua miezi minne mitukufu ni ipi na zipi. Lakini sisi sasa tuangalie ametuhimiza nini katika yapi tuyafanye katika miezi minne mitukufu. Amma Dhulqa'da, hakuna nas, hakuna ushahidi uliotokana na Mtume Muhammad. Hadithun sahihun sarih, hadithi iliyo sahihi na iliyo wazi iliyotuelekeza sisi Waislam kufanya ibada yoyote maalumu katika mwezi wa Dhulqa'da kabisa. Katika miezi minne mitukufu kuna miezi miwili Mtume katuelekeza kuna mambo ya kuyafanya, na kuna miezi miwili hakutuelekeza kufanya chochote. Miezi aliyotuelekeza kufanya kitu ni mwezi wa Dhulhijja, mwanzo wake hadi siku ya 10 ambayo ni siku ya Idi. Mtume amezungumza, anasema ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam min dhalika bi shay au kama jaa. Akasema hakuna masiku ambayo Allah anapenda mno matendo mazuri kama kufanya matendo mazuri ndani ya masiku 10 haya, kuanzia mwezi mosi tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mfungo 3 mpaka tarehe 10. Akaambiwa Mtume, namna unavyozipenda Kuzitukuza na kuzisifia masiku haya hadi kufikia kusema Allah hakuna masiku anayopenda matendo mazuri kuliko kufanya matendo mazuri ndani ya masiku haya 10. Ina maana hata kupigana jihadi katika njia ya Allah si sawa sawa na anayefanya matendo mazuri ndani ya masiku 10 haya. Akasema hata anayekwenda kupigana jihadi hawezi kuwafikia wale wanaofanya matendo mbalimbali yaliyo mazuri ndani ya masiku haya 10. Yani anayekwenda kupigana jihadi kwa uzito hawezi kumfikia yule aliyeamua kufunga, kutoa sadaka, kusimama usiku, kusoma Qur'ani, kufanya chochote cha kheri katika amali zilizo nzuri ndani ya masiku haya 10. Akasema isipokuwa mtu atakayekwenda kupigana jihadi katoa nafsi yake na mali yake, alafu nafsi ikaangamia katika viwanja vya jihadi, alafu na mali yake ikaangamia katika viwanja vya jihadi, yeye hakurudi, amefariki shahidi na mali yake haikurudi, yule atakuwa na daraja kuliko wale wanaojipinda katika masiku 10 haya. Na akatuelekeza siku ya 9 ni siku tukufu, siku ya Arafa, ambayo funga yake ni sawa na miaka miwili. Mtu husamehewa dhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Ama ukija katika mwezi wa Muharram, katika miezi miwili ambayo Mtume katuelekeza kufanya vitu, mwezi wa Muharram tarehe 9 kuna funga inaitwa funga ya Ashura. Ni siku ambayo Allah akampa ushindi Nabii Musa na akamwangamiza Firauni, na Mtume akafunga siku ile na akasema fadhila yake na uzito wake, mwenye kufunga husamehewa dhambi ya mwaka mmoja. Maelekezo ya Mtume yameishia hapa. Ama katika mwezi wa Dhulqaada hakuna popote pale Mtume katuelekeza, japo ni mwezi mtukufu, sisi tufanye kitu maalumu, ibada maalumu, saumu maalumu, kisimamo maalumu, dua maalumu, kisomo maalumu. Hakuna. Hal kadhalika mwezi wa Rajab ambao tunao, na pengine leo ni 26, kesho 27. Hakuna pahala popote pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuelekeza sisi Waislam ndani ya mwezi wa Rajab kufanya ibada maalum, iwe funga maalum, kisimamo maalum, kisomo maalum, kukesha kuliko maalum, dua maalum, istighfari maalum, sala maalum. Hakuna hata kwa bahati mbaya. Na hatuna budi ya kuyachukua mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, inna hunaka umuran kathira uhdithat fi shahri Rajab ma anzala Allahu biha min sultan. Ndani ya mwezi huu wa Rajab kuna mambo chungu nzima yaliyozushwa na sisi Waislamu wenyewe, mambo ambayo hayana mishiko na hayana dalili na hakuna kipengere ambacho kinaungwa mkono na Allah wala mtume wake Muhammad. Bali hadithi zote zilizokuja zinazozungumzia fadhila ya mwezi wa Rajab kwa dua, kwa ibada au kwa maelekezo maalum, Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani aliyeitwa Amirul Mu'minina katika ilmu ya hadithi anasema hadithi hizo ama ni dhaifu tupu au maudhui. Nijaribu kukupeni baadhi za hadithi ambazo zinatumika ambazo sio sahihi. Tukasema ya kuwa kuna dua ambayo watu wanarushiana, omba dua aliyoomba Mtume ndani ya Rajab. Dua gani? Wapi yamethibiti kwa Mtume haya? Dua inasema Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadana. Ewe Allah, tubarikie mwezi wa Rajab na wa Sha'bani na tufikishe mwezi wa Ramadhani.
Kuomba dua hii kama dua, Muislamu ukiacha dua zilizothibiti hakatazwi kuomba maombi yake mwenyewe binafsi kutokana na vile alivyomwafikisha Allah. Si tatizo kwamba unaambiwa hamna kuomba isipokuwa vile ilivyokuja kwenye Qur'ani na Sunna tu. Hapana, kuna dua zingine wewe unataka mapacha, hakuna aya iliyosema mapacha wala hadithi iliyosema mapacha. Sasa kusema Allahumma inni as'aluka at-tawamaini na kuomba mapacha, utasema hii haikuthibiti, Mtume hajawahi kuomba mapacha. Hapana, Allah kafungua milango, tumuombe kila ambalo lina maslahi na sisi na la kheri kwetu sisi. Dua hii kuomba kama dua si tatizo, ama kuinasibisha kwa Mtume ni dua aliyokuwa akiomba Mtume. Mgogoro unakuja hapa, haya hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wanawachuoni wa hadithi wanasema hii hadithi ni dhaifu, haikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama hadithi nyingine tunayoisikia inayosema Rajab shahrullahi, Rajab ni mwezi wa Allah, wa Shaabanu shahri, na Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad, wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Mabingwa wa hadithi wa Kiislam akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani sahibu Fathil Bari wanasema ya kuwa hadithun batil, ni hadithi batili, haina ukweli hata kidogo. Ama hadithi zingine zinazosomwa inasemekana Mtume alisema inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajab ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban wa ahla min al-asal man sama yawman min Rajab saqahu Allahu min dhalika an-nahri. Hakika peponi kuna mto maalum unaitwa Rajab, maji yake ni meupe kuliko maziwa na matamu kuliko asali. Yoyote mwenye kufunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab ndiye Allah atamnywesha katika mto huo. Wanasema mabingwa wa hadithi, hadithun maudhu', hadithi ambayo imewekwa na watu haina ukweli. Afadhali hadithi dhaifu waweza kuitafutia sababu ya kusema sahihun min at-turuq au min turaqihi, hadithi ambayo ni sahihi kwa njia zake au ni hasan au imehasanishwa na fulani. Ama ukisikia maudhui hii haina kuitetea hata kwa bahati mbaya. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa upande wa hadithi hizi tutosheke hapo. Ama kuna swala inaitwa salatu raghaib, husaliwa katika mwezi wa Rajab, swala ambayo Mtume Muhammad haijui na hajawahi kuiswali katika maisha yake, na katika hadithi zake sahihi anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mulivyoniona mimi Mtume nikiswali. Swala hiyo wanasali baadhi yetu Alhamis ya kwanza katika mwezi wa Rajab, baina ya sala ya magharibi na Isha, na wanasema ni rakaa 12. Kuna sura maalum za kusoma, kuna tasbihi maalum za kusoma, na watu wanakesha na watu wanaona wanafanya kheri, huenda Allah akawalipa kwa nia zao, lakini ibada ile haina mshiko, si jambo iliyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna funga inayoitwa funga ya Rajab kabisa. Yule aliyetuambia Rajab ni mwezi mtukufu, hakuna pahala katuambia kwa kuwa ni mwezi mtukufu basi yakubidini mufanye 1 2 3 katika mwezi wa Rajab. Ama kinachofanyika huenda usiku wa leo ukakisikia baadhi ya misikiti wakikesha kusoma kisa cha Mi'raji, mkesho usiku, siku ya pili kuamka na funga. Laiti tungelikuwa tuna moyo wa kufanya yale yaliyothibiti tungefika mbali, lakini kwa bahati mbaya sisi yaliyothibiti hatuyataki, yasiyothibiti ndiyo tunayataka.
Hakuna pahala sheria ya Kiislamu imetuelekeza usiku wa Mi'raji tuamke tusome kisa cha Mi'raji, kisa kinachothibitishwa na kunasibishwa kwa Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume Muhammad, kisa ambacho ni dhaifu mno na haipo, na Ibn Abbas yuko mbali nayo. Ama kuja kwa Mi'raji ya Mtume, hili limethibiti ndugu zangu. Mtume amekwenda tena si kindoto, mzima mzima, na ameona mengi. Qur'an imethibitisha hilo, na yeye mwenyewe amethibitisha katika hadithi zake. Miongoni mwa makubwa aliyoona, alimwona Jibril live kwa umbile lake la kimalaika akiwa na mabawa 600. Aliona moto, aliona pepo. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, lakini Mola wake hakumuona. Japo masahaba wameikhtilafiana juu ya hilo, kauli yenye nguvu na sahihi, hakumuona Mtume Muhammad Mola wake usiku wa Mi'raj. Tukasema ya kuwa tusiangalie kapelekwa tusherekee. Wapi katuambia usiku wa Mi'raji kwa kuwa ni siku tukufu musherekee? Mbona aliporudi akaendelea kuishi Mtume Muhammad, na ule usiku aliopelekwa ulikuwa wenye kujirudia katika maisha yake. Hakuna pahala kasimama katika mimbara kasema, ayuhannas, nataka niwakumbushe kesho ndio ule usiku niliokirimiwa kupelekwa mbinguni, hivyo tuje kwa wingi kukesha katika msikiti wangu wa Madina. Hivyo kahawa na chai ya maziwa na rangi zije kwa wingi, na mandazi na makulati na vitumbua viletwe kwa wingi. Hakuna pahala Mtume kasema wala kaelekeza wala masahaba zake kitu kama hicho hawajawahi kufanya. Na cha kusikitisha na kushangaza, sherehe hizo wa Mi'raji wanakwenda mpaka wasiosali. Na ukiangalia alhadaf, lengo la kupelekwa kwa Mtume ni kupewa mzigo mzito wa sala tano ambazo zilikuwa 50 akapunguziwa zikawa 5. Tunazisherekea hatusali. Baadhi yetu tunakesha mpaka saa 8, tukitimka tunakwenda kulala, alfajiri inatupita, tunaamka saa 3 asubuhi. Umekwenda kusherekea nini wewe? Ndiyo ujue ya kuwa haya mambo hayakuthibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tusijisumbue ndugu zangu Waislamu. Ama tunasikia na kuona baadhi yetu, Allah sote atuongoze katika njia iliyo sahihi. Tukifunga mwezi mzima wa Rajabu, hilo halikuthibiti kwa Mtume Muhammad. Kama ujanja na nguvu na ucha Mungu hatumfikii mtume sisi. Alikuwa ni chapa kazi na chapa ibada. Alikuwa na uwezo wa kusimama qiyamu laili kwa rakaa ya kwanza akasoma zaidi ya juzuu 5. Mimi na wewe juzuu amma tu tunasikitika, imam karefusha swala. Mwezi wa Rajab unafungwa mzima, ukaja kuongezwa Shaabani mzima, ukaja kuongezwa Rajabu, na watu wanasifika, masha Allah, huyu ni mfungaji. Lakini sisi tunasikitika, mfungaji huyu anazusha ibada zake ambazo mtume hakuzifanya. Ina maana yeye ni mjanja zaidi kuliko mtume, au mcha Mungu zaidi kuliko mtume. Ama ukitaka kufunga mwezi wa Rajab, funga Jumatatu, Alhamis na ayyamul bidh. Ama funga maalum inaitwa funga ya Rajabu, ndugu zangu, hilo halipo katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia Amirul Mu'minin Abu Bakar As-Siddiq, khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad, Waziri wa kwanza wa Mtume Muhammad, sahaba aliye bora kuliko masahaba wote, kipenzi cha Mtume Muhammad, kidume aliyetajwa ndani ya Qur'ani tukufu katika maeneo mbalimbali, katika suratu Laili, katika suratu Zumar, katika suratu An-Nur, katika suratu At-Tauba. Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu aliwakuta familia yake wakifunga ibada au funga wakaita funga ya Rajabu, akawakatalia na kuwalazimisha wafungulie. Yeye ni besti wake Mtume Muhammad. Laiti lingelikuwepo hilo asingewapingia familia yake. Ama tukileta habari kuna ubaya gani? Neno hili ndio limetufikisha pahala pabaya, hatimaye tunajikuta tunaongeza mengi na tunapunguza yale yaliyo sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, jemedali imlaqul Islam wa faruqu hadhihi al-umma, anajulikana Umar radhiyallahu anhu wa ardah. Alikuwa akitembea na fimbo lake mwezi wa Rajab, akiwakuta watu wamefunga na watandika mikononi na kuwalazimisha wafungulie wale katika mwezi wa Rajab. Kwa nini alikuwa akifanya hivyo? Wakati anawapiga alikuwa akiwaambia nini? Kwa nini Umar alikuwa akitembea na fimbo na akiwachapa watu na akiwakataza kufunga? Na alikuwa akitumia ibara gani? Hoja zake zilikuwa ni zipi? Na yapi yaliyotokea wakati Umar anachapa watu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Warhamillahu mashayikhana wa walidina wa amwatana وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu yangu Muislam, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu na kukuhusiani tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu mzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Umar alikuwa akiona watu wanakataa kula mchana wa Rajab kwa kisingizio ni funga ya Rajab, anachomoa durra yake, anawachapa mikononi, anawaambia kulu, innama huwa shahrun kana yu'azzimuhu ahlul jahiliya, au kama jaa, kuleni, huu Rajab ulikuwa ni mwezi ambao ukitukuzwa na watu wa jahiliya, wakiutukuza kiasi ambacho hata kula walikuwa hawataki. Na nyinyi baada kukujieni uongofu wa Mtume Muhammad bado mnajifananisha na watu wa kijahilia. Katika riwaya nyingine aliyoipokea Ibn Abi Shayba na al-Imamu At-Tabarani, anasema Umar radhiyallahu anhu, Rajab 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 Rajab, ndo nini Rajab? Innama Rajab shahrun kana yu'azzimuhu ahlu al-jahiliya falamma jaa al-islamu tarak. Yani kile wanachokifanya masahaba kutukuza mwezi wa Rajab mpaka kusema kuna funga maalumu, aliwapingia na akawaambia haya yalikuwa yakifanyikwa katika zama za kijahilia, Uislamu umekuja kufuta haya. Kuleni. Nani anajua Uislamu kuliko Umar? Nani anajua mafundisho kuliko Umar?
Nani mwenye uchungu na dini hii kuliko Umar na Abu Bakar? Na Mtume imethibiti kwake katika hadithi iliyo sahihi, anasema iqtadu billadhaini min ba'di Abu Bakar wa Umar. Jamani, jifananisheni na watu wawili baada yangu mimi. Wawili hawa sina shaka nao, Abu Bakar na mwenzake Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma. Na kama nilivyotangulia kukwambieni hapo awali, Amirul Mu'minin katika hadithi, الرجل الذي قال عنه الألباني عجزت النساء أن يلدن مثله, ni mwana wa chuoni aliyeitwa kwa kunya, kwa nickname, anaitwa Amirul Mu'minin fil hadith, ni amiri wa waumini katika ilmu ya hadithi, imamu ambaye al-Imamu al-Albani alimfagilia, alisema ya kuwa wanawake wote wameshindwa kumzaa mfano wake Ibn Hajar al-Asqalani, namna alivyokuwa alim, alivyokuwa al-hafidh, alivyokuwa muhaddith, bingwa wa hadithi. Na ukumbuke ya kuwa Ibn Hajar al-Asqalani katika madhehebu haya manne, maimamu hawa wanne, Ibn Hajar alikuwa ni katika wafuasi wa dhehebu la Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na wenye kujua hili wanalijua. Anasema, sikiliza ibara yake, lam yarid fi fadli shahri Rajab fi siyamihi wala fi qiyami laylatin makhsusatin minhu hadithun sahihun yasluhu lilhujja. Haikuthibiti hadithi kutoka kwa Mtume iliyo sahihi ambayo yafaa kuitumia kama hoja iliyokuja kuzungumzia fadhila ya mwezi wa Rajab. Hakuna hadithi iliyokuja kutufahamisha kuwa kuna kitu kinaitwa funga ya Rajab au kisimamo cha Rajab. Hakuna, anasema Ibn Hajar al-Asqalani kama mmoja katika wafuasi wazuri kabisa wa dhehebu la al-Imamu Ash-Shafi'i. Katazame katika kitabu chake kinachoitwa Tabyinul Ajab bima warada fi fadli Rajab. Ibn Hajar hakuwa kama tunavyosema, maana siku hizi unaweza kusema kuambiwa wale si mawahabi, si tunawajua msimamo wao akubali ya mambo. Ibn Hajar hakuwa wahabi, Shafi'i alikuwa huyo, na anayapinga yote haya. Inshu ni dalili, inshu ni kitabu na sunna. Inshu wapi dalili iliyo sahihi, iliyo wazi, imekuja imethibiti juu ya masala, na siyo falsafa na siyo siasa. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kinacho tusikitisha wengine kumkuta mtu dini yake ni hafifu, hata sala tano hana, lakini na yeye anafunga ibada ya Rajab 26 kuamkia 27. Unajiuliza kama ni jambo la kidini, mbona yapo yaliyo mazito kuliko hayo? Sala na funga, sala ni zito kuliko funga. Kwa nini sala tano zinamshinda anakuja na anafunga? Utakuta ni mazoea, utakuta ni mambo ambayo watu wameyakuta, mambo ambayo siyo sahihi, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka siku moja, uqsimu billah, niko ndani ya mimbar ya Ijumaa, miaka kadhaa mitatu inaweza kufika au hata minne, nilipata simu kutoka Marekani. Mzungu kasilimu anaitwa Hussein. Mkewe kanipigia simu, ni Mtanzania, asili yake ni Mtanga. Kila kinipigia nasema haipokelewe simu yake. Siku hiyo kanipata kwa bahati, akasema nasikitika nimekupigia, lakini mume wangu siko naye, nimeolewa na mzungu.
Na amefanya research juu ya Uislamu akaridhika, akasilimu. Na mimi ndio mkewe na ninamsaidia kujua dini. Akisikiliza kanda zako wakati mimi niko naye, anahamasika mpaka anasema kwa nini asitafsiriwe, hataki maandishi. Akasema huyu kuna maswali nataka uniulizie, lakini maswali nayakumbuka, naomba nikuulize kwa niaba ya mume wangu. Shekhe, wewe umezaliwa mwezi gani na tarehe ngapi? Mimi nikastuka. Sio swala la kidini, jambo langu binafsi. Unataka kuangalia nyota yangu? Maana siku hizi ndo nyota zimetambaa kila sehemu, shirki mtindo mmoja. Akasema naomba usihofu, niambie tu mimi na nia njema, kwa sababu ni swali ambalo kaniuliza mume wangu na mimi nakuuliza wewe. Kaambia sawa, tarehe fulani mwezi fulani. Shekhe, ukiamua sasa, ukitaka kusherekea birthday yako, siku yako ya kuzaliwa, utasherekea tarehe ngapi? Nikamtajia tarehe niliyozaliwa na mwezi niliyozaliwa. Akasema vizuri sana, najua birthday sio nzuri, samahani, huko anaongea huko anaomba radhi. Sasa mume wangu kasilimu, kuna mambo yanamsumbua katika Uislamu. Mambo gani? Anasema kuna sherehe Waislamu hasa wa Afrika, kwa namna alivyofuatilia, kwa sababu anakuja na mke wake huku Tanzania, anakuta watu wakisherekea sherehe inayoitwa mazazi ya Mtume, Maulidi. Lakini cha ajabu, Mtume kazaliwa tarehe 12 mwezi wa mfungo 6 Rabiul Awwal. Kwa nini Waislamu hamsherekei siku ile? Mnajikuta mwaka mzima ni maulidi maulidi. Mtume wenu amezaliwa mara ngapi? Kwa sababu sisi, mimi nilipokuwa Mkristo nikisherekea siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu ni tarehe 25 Disemba. Humkuti Mkristo akishiriki tena Krismasi mpaka siku na mwezi kama ule. Kwa nini wewe Kishki usi birthday yako usiweke mwezi wa 10? Kwa sababu mwezi uliomtajia mimi ni chini ya wa 10. Nikasema haingii akilini, itakuwa haingii. Asema anauliza mume wangu kwa nini? Nikamwambia ukweli wa mambo na dini ilivyo. Sherehe hizo zimezuka katika daula Al-Fatimiyya nchini Misri. Mtume Muhammad hakuwa mwenye kuzijua, wala masahaba zake, wala maimamu wakubwa wanne walikuwa hawazijui. Na cha kushangaza sasa, mpaka hivi leo usiku wa jana tunasikia firimbi na madufu usiku wa manane zinapigwa, na wallahi asilimia kubwa wa wapigaji dufu hizo na nai hizo, asilimia kubwa hawasali sala tano. Unajiuliza mtume gani tunayempenda sie? Unajiuliza hili ni dini kweli? Unajiuliza hii ni ibada kweli? Unajiuliza hili limethibiti? Na angalieni sasa, hata dufu zikipigwa watoto wa kiume wanavyokatika mpaka unaona aibu. Basi tuchukulie imethibiti, basi ndivyo masahaba walivyokuwa wakikatika. Tuchukulie tasliman jadalian. Ama kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kwa mtindo huo. Harusi, maulidi, Mtume tena kazaliwa. Mtoto kafanywa sunna, maulidi, Mtume tena kazaliwa. 40 ya mwanamke, maulidi, Mtume tena kazaliwa. Mpaka asiyekuwa Muislamu linamsumbua kichwani. Hii ni dini jamani. Lakini tukisema hawampendi Mtume, wallahi Muislamu asiyempenda Mtume Uislamu wake una mashaka kabisa. Na mimbari ya vetenari nyinyi mnakumbuka, na mikanda ipo, tumewahi kutoa khutba nzima fadhila na ubora wa kumsalia Mtume Muhammad, na tukafanya research na kuleta hadithi ambazo pengine wanaofanya sherehe hizo hadithi hizo hawajawahi kuzisoma.
Hadithi zinazoonyesha Mtume ukimswalia siku ya Ijumaa anakusikia swala yako na anakurudishia. Tena wamekuja kusahihisha wanawachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa, akiwemo na al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Masahaba akamuuliza, vipi unaturudishia sala wakati wewe ushakufa na umeoza? Akasema, hakika ya Allah ameiharamishia ardhi kutafuna miili ya mitume. Hadithi hizi tunazikubali, lakini mambo yanayofanyika Waislamu si sawa. Fanyeni research madrasa za Temeke, angalieni Qur'ani ina nguvu kiasi gani. Madrasa ina miaka 30 imechakaa kupita kiasi, lakini hakuna mtoto hata mmoja alihifadhi Qur'ani nzima. Sasa kwa kuhifadhi kwake mlango wa 4 na kiamu, basi ndio dini, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hakuhifadhi. Tukisema tunaambiwa mawahabi. Alaysa minkum rajulun rashid? Hata mtu mwenye kutafakari, mwenye busara katika nyinyi hayupo? Mpaka watoto wanazeeka hawajui Qur'ani ipasavyo. Zinakuja mashindano mbalimbali za Qur'ani. Juzi wiki moja iliyopita wamekuja watu kutoka Algeria, wamekuja kufanya mashindano ya Qur'ani, wanahitaji alihifadhi msafu mzima kuiwakilisha Tanzania, lakini madrasa hizi hawatoagi hata kwa bahati mbaya mshiriki kwenda Algeria wala kwenda Saudi Arabia wala kwenda Misri wala kwenda Dubai. Wanakwenda wapenzi wa Qur'ani, wasomi wa Qur'ani. Sasa unajiuliza, Qur'ani nayo imewakosea nini? Mbona hamuipi hadhi yake? Mbona hamuifundishi ipasavyo? Mbona hamuwahifadhishi watoto wenu? Madrasa iliyojaa dufu na iliyojaa nai ndani yake, Qur'ani haina nafasi. Fanya research wewe mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, nikamilishe khutba hii kwa kukupeni maneno ya wanawachuoni juu ya ubaya wa kuzua. Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema, man ibtada'a fil islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Mwenye kuzua bid'a katika Uislamu na akaiona ni bid'a nzuri, Al-Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, huyo amedai ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefanya khiana katika ujumbe alioletewa, hakufikisha ipasavyo. Kwa nini Imam Malik akatoa aya ya Qur'ani inayosema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimewakamilishia dini yenu na nimetimiza neema zangu juu yenu na nimeiridhia Uislamu kuwa dini yenu. Dini imekamilika na Mtume amekamilisha, hakuna kiporo alichokiacha. Imam Malik anasema atakaileta tena kitu ambacho Mtume hakijui, huyo kamtuhumu Mtume automatical ya kuwa Mtume kwa kuwa kaacha viporo na amefanya khiana, sisi wacha tumalizie na tumsaidie. Na hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim, Mtume anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote mwenye kuongeza katika dini yetu hii kitu ambacho haikuwepo tokea awali, mimi sikijui na masahaba zangu hawakijui, hata kiwe kizuri vipi, atarejeshewa yule mtu kile jambo lake, hatopata thawabu. Na akasema tena katika hadithi aliyopokea Muslim peke yake, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kutenda amali yoyote hata iwe nzuri vipi, ili mradi tu mimi sikuiamrisha Mtume na sikuielekeza na sikuitenda, huyo anarejeshewa amali yake, mimi siitambui. Na mambo yaliyozushwa ambayo Mtume hayajui na hakuiamrisha na hakuyatenda yeye na masahaba zake yako mengi chungu mzima. Ina maana tunapata hasara, tunarejeshewa na hatufikii malengo ya kupata radhi na thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea al-Imamu Malik akasema, fama lam yakun yawma idhin dina Fala yakunu alyawma dina, kile ambacho haikuwa zama hizo, zama za Mtume na masahaba, haikuwa dini, haikuwa yenye kutambulika, basi hata zama hizi haitambuliki na haiwezi kuwa dini. Na Hudhaifa, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoa wasia kwa Waislamu, pokeeni wasia hizi. Anasema kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin fala ta'abbaduha, au kama jaa. Ibada yoyote ile ambayo hawakuifanya masahaba wa Muhammad, na nyinyi msiifanye. Na Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Jamani, acheni kuzua na kuongeza katika dini. Kazi yenu nyinyi iwe ni kufata tu na sio kuongeza na kuzua. Hakika tayari mmeshatoshelezwa. Na nimalize sasa na neno la mwisho kabisa ambalo limetokana na imamu adhimu kabisa, Imamu Malik. Na hii kwa waja, njia iliyo wazi ni mmoja tu, ni ile ya kufata sunna na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wito na nasaha kwa Waislamu, Masjidul Ihsan maarufu kwa msikiti wa vetenari. Kamateni maneno haya ya al-Imamu Malik, anasema as-sunnatu safinatu Nuhin. Jamani, sunna ni safina, jahazi la Nabii Nuhu. Man rakibaha faqad naja, mwenye kuipanda safina hiyo ndiye aliyeokoka. Waman takhallafa anha ghariq, na yoyote atakayekataa kupanda safina hii ya Nuhu, hakika ndiye atakayeangamia na maji. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maktubun ala babiha. Ukija katika bango lake la kwanza yameandikwa haya yafuatayo: Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi Muhammad. Na bango la katikati la chuo hichi cha Mtume Muhammad yameandikwa haya yafuatayo: as-sunnatu safinatu Nuhin man rakibaha faqad naja. Sunna ni safina ya Nabii Nuhu, anayetaka kuokoka na aipande, na yule atakayekataa kuipanda hakika ndiye aliyeangamia. Ama bango la mwisho kabisa yameandikwa wa mimbaru vetenari insha Allahu mimbaru man la mimbara lahu, na mimbari ya vetenari kwa idhni ya Allah ndiye mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbari. Ama Ijumaa ijayo tutaishi biidhnillahi na anwani adimu adhimu isemayo nini hukmu ya kumuoa mwanamke mjamzito. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dina tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina wahdi بنا. اللهم ردنا إلى الإسلام الصحيح ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. باعد بيننا وبين البدع كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد كله، لك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. أهل أنت أن تحمد، أهل أنت أن تعبد. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. لك الحمد كثيرا ولك الشكر كثيرا كما أنعمت.